Asante Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Fedha na Mipango, swali la Mheshimiwa Hassan Salman Kaunje.
Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 inaonyesha idadi ya watu katika jimbo la Lindi mjini ni 78,000, lakini sensa iliyofanywa kupitia serikali za mitaa inaonyesha kuna watu zaidi ya 200,000, ingawa serikali inapanga mipango ya maendeleo kwa kutumia takwimu za watu 78,000. Je, serikali ina mpango gani wa kuangalia upya takwimu hizo? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Dkt. Ashatu Kijaji.
Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Kaunje, mbunge wa Lindi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, idadi ya watu wa manispaa ya Lindi ambayo ni jimbo la Lindi Mjini ilikuwa ni watu wapatao 78,841. Kwa madhumuni ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, eneo la manispaa ya Lindi ni lile linalojumuisha kata 18 za Ndoro, Makonde, Mikumbi, Mitandi, Rahaleo, Mwenge, Matopeni, Wailes na Chingwea, Rasbura, Matanda, Jamhuru, Msinjahili, Mingoyo, Ng'apa, Tandangororo, Chinkonji na Mbanja. Hivyo basi tunapozungumzia idadi ya watu 78,841 tuna maana ya idadi ya watu katika kata nilizozitaja hapo juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilitoa makadirio ya idadi ya wapiga kura kwa kila jimbo hapa nchini. Katika makadirio hayo, jimbo la Lindi Mjini lilikadiriwa kuwa na wapiga kura 47,356. Katika zoezi hilo hilo la uboreshaji wa daftari la wapiga kura, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nayo ilikadiria kuwa jimbo la Lindi Mjini lina wapiga kura wapatao 42,620. Makadirio haya yalizingatia idadi ya watu wa Lindi Mjini kama ilivyotolewa na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Baada ya kukamilika kwa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, jimbo la Lindi lilionyesha kuwa na wapiga kura 48,850, idadi ambayo ni karibu sawa na ile iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Matokeo haya yanadhihirisha usahihi wa takwimu za sensa zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi ya watu wapatao 100,000 waliojiandikisha NIDA ni kwa wilaya nzima ya Lindi ambayo inajumuisha manispaa ya Lindi na halmashauri ya wilaya ya Lindi na sio manispaa ya Lindi au jimbo la Lindi Mjini pekee kama ilivyohojiwa katika swali la msingi la Mheshimiwa Hassan Kaunje.
Mheshimiwa Kaunje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa jibu la Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nisikitike tu kwamba jibu lake haliendani na uhalisia. Uhalisia uliokuwapo Lindi ni kwamba takwimu za watu wanaokadiriwa 100,000 ni wa jimbo la Lindi mjini. Na vile vile nimkumbushe Naibu Waziri katika mchakato wa bajeti iliyopita ya mwaka jana kwamba maafisa wa halmashauri walishakaa vikao tofauti na maafisa wa wizara yake katika kuangalia uwezekano wa kubadili bajeti kutokana na idadi ya watu. Sasa anaposema kwamba idadi ya wakazi wa Lindi na akitumia takwimu za wapiga kura ni sahihi, na nakataa kukubali jibu lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niulize maswali ya nyongeza. Kama tu Mheshimiwa Naibu Waziri na wizara yake walikubali kwamba idadi ya watu wa Lindi ni kidogo na hivyo watafanyia kazi mchakato wa kuongeza bajeti katika bajeti inayokuja. Je, yuko tayari kuthibitisha hilo au kulifanyia kazi hilo kwa bajeti inayokuja? Lakini vile vile kutokana na idadi ya watu kuwa wachache katika jimbo la Lindi imepelekea kutokana na idadi ya watu kutotumika idadi stahiki katika jimbo la Lindi imepelekea vile vile huduma za afya kupelekwa katika kituo kimoja tu cha afya katika Lindi mjini na hivyo kupelekea shida kubwa kwa watu wa Lindi. Je, Mheshimiwa Waziri anayehusika yuko tayari kuiboresha hospitali inayotoa huduma ambayo inaendeshwa na Jeshi la Polisi Lindi ili kuweza kuaccommodate matatizo ya afya ya wananchi wa jimbo la Lindi? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kaunje kama ifuatavyo. Kwa swali la kwanza ambalo anasema kwa bajeti inayokuja, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilikumbushe bunge lako tukufu kwamba bunge hili hili lilipitisha sheria ya takwimu Machi 2015 ambayo inatoa mamlaka kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuratibu takwimu zote rasmi. Na kwa serikali tunachofahamu ni kwamba idadi ya watu wa Lindi mjini ni ambao wametajwa, na kwa makadirio ya mwaka 2016 idadi ya watu Lindi mjini ni 85,871. Hiyo ndio takwimu rasmi inayotambulika na serikali. Na kuhusu swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge swali hili tutakaa pamoja na Waziri wa Afya na Waziri wa TAMISEMI, tutalifanyia kazi kuona hospitali hii inaboreshwa.